Mwambie hivi jirani, nyoshe kidole, mwambie kama utabaki kwa bahati mbaya, mwambie hivyo. Mwambie kama utabaki kwa bahati mbaya, usikubali chapa ya mpinga Kristo. Nyoshe kabisa, kama utabaki mpendwa kwa bahati mbaya, usikubali kupoteza umilele kwa ajili ya miaka 7. Sikiliza, usikubali. Neno hili nalipanda ndani yako. Sikiliza, neno hili nalipanda. Kama utabaki kati ya wale Wakristo wazembe, wasiotaka kutubu, wasiotaka kuishi maisha matakatifu, usikubali chapa ukapoteza umilele. Maana ni miaka 7 tu ya shetani, ni miaka 7 tu ya mpinga Kristo, ni miaka 7 tu ya nabii wa uongo ndio itakayefanya kazi. Usikubali chapa ukapoteza umilele, maana ukikubali miaka 7 hiyo unapotea milele na milele, motoni milele. Ninakuandaa. Sikiliza Watanzania, Yesu anarudi. Jiandae kunyakuliwa. Utanyakuliwaje? Kwa kumkiri Yesu, kwa kumkubali Yesu, kwa kuishi maisha matakatifu. Ndio maana nimekuletea ujumbe huu. Usikubali mateso unayopata upoteze kila kitu. Afadhali uteseke sasa, afadhali upate tabu, lakini mng'ang'ania Yesu. Waliyempa Yesu maisha yako, ng'ang'ania uko milele. Yesu anakuja kutufuta machozi. Sikiliza, hawa wafalme unaoona wanatamba sasa hivi, matajiri wataomba milima iwaangukie. Maana kipindi cha dhiki kuu, soma Ufunuo 6 hadi sura 18. Milima hii unaiona, matajiri wanaringa sasa na pesa zao, unaringa na pesa, wataomba milima iwaangukie, watakimbia huko wakitafuta msaada na kuambia pesa watazitupa. Ndio maana Ezekiel 7 aliona wakitupa matajiri fedha zao katika njia kuu na dhahabu zao na mali zao, majumba hayatakalika, maana jua litateremshwa. Soma Ufunuo sura 6. Kipindi kinachokuja ni cha hatari, usibaki. Na kama utabaki kwa bahati mbaya, usikubali chapa. Simama juu. Simama juu. Njoo wote uwanjani. Ndio nimemaliza hivyo. Siku nyingine nitaendelea. Mimi nilichoambiwa nimalizie leo kuandaa watu. Njoo wakati praise wanaimba. Njoo, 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 njoo. Robo shakaraba. Shekerebo riandara. Kama ulikuwa unacheza cheza na dhambi, acha. Sogea mpaka hapa wote, wote sogea. Leo ni siku ya mwisho. Sogea wote mpaka madhabahuni. Kama ulikuwa unacheza na dhambi, tubu leo. Tubu. Praise, imba wimbo mzuri. Sogea. Sogea. Huu ni ujumbe wa kinabii. Kama ukubali, ukiukataa, mimi hapa sikuja kuleta utapata magari, majumba hayatakusaidia. Hayatakusaidia majumba, hayatakusaidia. Fedha hazitakusaidia. Kwa sababu tuna muda mfupi sana. Tuna muda mfupi sana. Sogea wote, usiogope. Wewe kama ni mtakatifu hujaokoka, njoo. Wakati praise wanaimba. Rabashakaraba. Funika macho yako. Wakati unaimba, funika macho yako.
Unaweza, unaweza,
Sogea tu na kusubiri wewe. Ni wakati wa matengenezo.
unaweza, e Mwokozi,
Shandarabara. Rakasaka rabakori mashekerebo.
unaweza, e Mwokozi.
Rikarabashana. Shakarabara. Rikarabara. Robo shekerebo rirabashandara. Nyanyua mikono juu. Hebu imba kwa kumaanisha wimbo huu. Rikarabashakaraba.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi.
Anaweza kubadilisha maisha yako leo. Anaweza kubadilisha historia yako. Ukikubali kutubu. Robo sekerebo. Ikanama sondori andarabakaya.
Sema unaweza,
Ikarabara boriandaraba. Una imba wote.
Unaweza,
Yesu,
Imba wote.
unaweza, unaweza, e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi.
Yesu,
Umejihoji, unajijua maisha yako. Yamkini umekuwa ukicheza chezo ukidhania kwamba dunia ni mahali salama. Hii dunia inaenda kupigwa, ni dunia ambayo inaenda kupigwa mapigo. Siku ile itakaponyakuliwa, kama utapuuza hayo, utakuja kuiona hii picha inakurudia. Yesu atakukumbusha ujumbe huu. Sasa sitaki ubaki, sitaki ubakie. Una uwezekano leo wa kutengeneza na Mungu. Kama hujampa Yesu maisha yako kuokoka, leo ni siku yako ya kuokoka. Sio kuingia kanisani, ni kuokoka kweli kweli, ni kutubu kweli kweli. Nimekueleza haya usije ukasema sijaambiwa, kwamba tunakoelekea ni kubaya zaidi. Hakuna mfalme atakayehimili. Na ndio maana unaona mfumo wa dunia tunaelekea huko. Tunaelekea huko kwenye utawala wa adui, lakini hawezi kuja kwa sababu sisi tupo, na muda uliobakia ni mdogo mno. Sio kwamba itakuja dhiki kama nilivyoeleza. Ameeleza mfano wakati ule wa Nuhu na Sodoma na Gomora, watu wakaendelea na shughuli zao. Sasa ili kuepuka hiyo ghadhabu ya Mungu, ili unyakuliwe, ni lazima umpe Yesu maisha yako, aingie ndani ya moyo wako na ukubali kuishi maisha matakatifu. Kwa umefunika macho, umesikia ujumbe huu na unakuhusu wewe. Yamkini pia ulirudi nyuma ukamwacha Yesu, unatenda dhambi, hakuna anayejua, ila nafsi yako inakushuhudia kwamba dhambi inakutafuna, dhambi inakula. Nafsi yako inakushuhudia kwamba maisha unaishi sio sahihi. Roho yako inakushuhudia kwamba maisha unaishi sio sahihi. Unasema leo nataka kutengeneza na Mungu, sitaki kubaki wakati wa dhiki kuu. Sitaki niache nisiwe Mkristo kama yule mzembe aliyepuuza utakatifu, aliyepuuza kutubu, aliyepuuza. Siku hiyo ni ya kutisha. Unasema leo nataka kutengeneza na Mungu, kutubu, nianze upya na Mungu. Naomba pale ulipo wewe unasikia rohoni mwako Roho Mtakatifu anakuambia, anasema kwamba tengeneza maisha yako. Ulikuwa hujaokoka, leo hii uokoke. Ulikuwa umerudi nyuma, umemwacha Yesu, hakuna anayejua, wewe unajijua. Unataka kutengeneza na Mungu. Pale ulipo nataka nikuombee. Nyosha mkono wa kulia juu, niombe pamoja na wewe. Asante. Nyosha tu, asante. Nyosha tu. Ukiwa umefunika macho, nyosha tu. Nyosha tu, funika tu macho. Nyosha tu kwa nguvu. Nyosha tu, asante. Wahudumu wa mkutano mnaona watu. Nyosha tu, nyosha kwa nguvu. Nenda mbele ya watu, kaa mbele yao. Hao walioamua kutubu, hutaki kuachwa, hutaki kubaki. Nyosha mkono. Weka mkono juu ya kichwa cha huyo mtu aliyenyosha mkono. Hataki kubaki. Asitembee, usijemwita mimi mtu. Wewe simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Nyosha tu mkono. Hutaki kuachwa, hutaki kubaki. Unataka Yesu akija uondoke naye. Swala la kuchanganya hamna. Weka mkono juu ya kichwa cha mtu huyo. Sema maneno haya. Hii ni sala ya toba ya kutubu mbele za Bwana. Unamwambia Bwana Yesu nisamehe, nataka utakaporudi nirudi niondoke na wewe. Sema, Bwana Yesu,